Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kuhusiana na shirikisho hili kuweza kutangaza rasmi siku ya leo wanakwenda kuchezesha draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika kwa ngazi za vilabu, ambapo tunashuhudia draw hii inachezeshwa siku ya leo katika nchi ya Afrika Kusini katika jiji la Johannesburg, na tunakwenda kuitazama draw hii kwa sababu katika bara la Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki, tunakwenda kuwakilishwa na vilabu viwili hapa, tukienda kuongelea Simba Sports Club sambamba na Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe Simba wameweza kufuzu hatua ya makundi kwa mara ya sita katika historia ya klabu hiyo, bila kusahau Yanga Sports Club wameweza kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya pili katika historia ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona siku ya leo zile mbivu na mbichi zitakwenda kujulikana, hatma ya makundi itakwenda kujulikana siku ya leo, ambapo draw hii inatarajiwa kuchezeshwa majira ya saa 10 jioni, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine tayari poti kwa ajili ya kwenda kutafuta makundi katika kombe hili la klabu bingwa barani Afrika tayari zimeshaandaliwa, ambapo ukiangalia katika poti namba 1 kuna vilabu vikubwa kama AL Ahly kutokea nchini Misri, kuna Wydad Casablanca kutokea Morocco, kuna Esperance kutokea Tunisia na kuna Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini. Hiyo ndiyo poti namba 1 jinsi ambavyo inaonekana. Lakini katika poti namba 2 kuna klabu ya soka ya CR Belouizdad kutokea katika nchi ya Algeria, kuna Pyramids kutokea Misri, kuna Atletico Petro kutokea Angola, bila kusahau kuna Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaona Simba wapo katika poti namba 2. Poti namba 3 kuna TP Englebert Mazembe, kuna Al Hilal Soka Club kutokea Sudani, kuna Yanga Sports Club kutokea Tanzania, kuna ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo poti namba 3 ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa jinsi ambavyo inaonekana. Lakini poti namba 4 kuna Etoile Sahel kutokea Tunisia, kuna Jwaneng Galaxy kutokea Botswana, kuna FC Nouadhibou kutokea Mauritania na kuna Medeama kutokea Ghana. Hiyo ndiyo poti namba 4 jinsi ambavyo inaonekana siku ya leo. Kwa hiyo tunashuhudia kwa sababu Simba yupo katika poti namba 2, basi wapinzani wake watakwenda, mpinzani mmoja atatoka katika poti namba 1, bila kusahau mpinzani mwingine poti namba 3 na mpinzani mwingine poti namba 4. Kwa hiyo tunaona Yanga naye yuko katika poti namba 3, basi yeye wapinzani wake watatoka katika poti namba 1, namba 2 na namba 4. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa Simba na Yanga kukutana kwa sababu wapo katika poti tofauti tofauti. Kwa hiyo huenda tukaishuhudia Kariakoo Derby katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na watu wengi wanatamani kuiona klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club zikipangwa kundi moja. Hii ni kutokana na ushindani ambao uliopo baina ya Simba na Yanga Sports Club. E bwana, kama ni mdau wa michezo, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kudondosha maoni yako kwamba kuelekea katika draw hii siku ya leo majira ya saa 10 jioni, kwa upande wako, je, unatamani kuiona Simba na Yanga zikiwa katika kundi moja? Hebu shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, tunakusihi kama bado hujasubscribe, hebu subscribe kwa sababu moja kwa moja tutakwenda kukuletea yale makundi ambayo yatakwenda kupangwa na shirikisho hili la mpira miguu barani Afrika, CAF. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.